Habari ndugu yangu, kaka yangu Mwakipesile, mtumishi wa Mungu kutoka Mbeya. Mwakipesile, ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Najua wewe ni mtumishi wa Mungu, unafanya kazi ya Mungu, lakini pia umelibeba taifa kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya huduma za kiroho, kwa ajili ya huduma za kiroho. Lakini kaka yangu Mwakipesile, nimeguswa kusema jambo hili. Nadhani ni mara yangu ya kwanza kuzungumza na wewe na haunijui mimi, nakufuatilia sana mitandaoni, lakini nimeguswa niseme jambo hili kwamba Mwakipesile, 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 nasema kwa mara ya mwisho, Mwakipesile, jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifanyie kazi ni jambo la kupiga magoti kumwomba Mungu sana akupe hekima ya kutumika pamoja na hao vijana wako, kikosi kazi unachokiita. Ni mbaya sana wazazi wa kiroho wanaoliongoza taifa, wanaowaongoza watu kuwajaji vibaya. Umemtaja mara ya kwanza, ulimtaja Mwamposa na ukaona haikuishia hapo, lakini ukaingia tena hapa juzi, naona umemtaja Mwakasege ukasema ni mchawi, lakini pia hujaishia hapo, unamtaja mchungaji Abiudi ukasema kwamba ni tapeli. Hawa watu ni matapeli. Hakuna kitu kibaya kama kuwataja watumishi wa Mungu kwa mabaya. Mimi nadhani kaka yangu Mwakipesile, wewe umerogwa, na kama hujarogwa basi nina imani unateswa na nguvu za mizimu. Haukuishia hapo kuwasema watumishi wa Mungu, unahitaja serikali, utafikiri ni watoto wako wa kuwazaa. Serikali imewekwa na mamlaka, hata kwenye maandiko imeandikwa. Kwa nini unasema watumishi wa Mungu vibaya? Kwa nini unasema serikali vibaya? Kama pengine unaona kuna haki haijatendeka katika serikali, unaweza ukachukua rufaa yoyote. Kama kuna mtu unaona ana shida na wewe, mnastakiana kwenye kesi za ajabu, usiingize watumishi wa Mungu. Sasa hivi huko kwenye media unazungumza habari za Moses Magembe. Huyu Magembe kama pengine mnadaiana vyombo vya mziki, ni ana ofisi huyu, na wewe una ofisi, mfatane, sio kwenye media. Mimi nimeguswa kusema haya, sikutegemea kuzungumza haya, lakini kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu na unafanya kazi ya Mungu, hebu jichunguze, jitafakari, ujikague mara mbili mbili. Sio kwamba unaonewa, sio kwamba unaonewa. Nina uhakika sio kwamba unaonewa. Kwa uchafu unaotamka, kwa uchafu unaozungumza, wewe hauonewi. Na laiti kama ingelikuwa serikali inakufuatilia vizuri na kufanyia kazi maovu unayoyafanya, aidha watumishi wa Mungu yale ambayo wanakuwa unawatamkia, laiti kama wanakufanyia kazi, wewe ulikuwa sio mtu unayestahili kuwa mtumishi wa Mungu. Tena haustahili kuwa mtumishi wa Mungu. Wewe haustahili, Mwakipesile haustahili kuwa mtumishi wa Mungu, hilo kaa ukijua. Ila wewe unastahili kuwa gaidi, na magaidi wote huwa wanaishia Segerea. Asante sana. Hii taarifa ikufikie wewe mwenyewe, na ikiwezekana nikipata muda nitakufata popote pale ili niweze kukushauri vizuri. Nashukuru sana, sijakutukana ila nimekushauri ili uweze kuelewa ushauri wangu. Asante sana, mimi naondoka, naendelea na majukumu mengine.